Kabla ya kifo cha Ruge Mutahaba nilieleza kwamba Tanzania ni taifa la Mungu. Nikatoa maelezo kwa mujibu, kwa sababu Tanzania hapa almost 50% ni Waislamu na Wakristo. Nikatoa maelezo kwa mujibu wa imani ya Kiislamu, nikatoa maelezo kwa mujibu wa imani ya Kikristo kwamba hili taifa la Tanzania ni rescue point katika maisha ya dhiki kuu ambayo dunia inaenda kuingia baada ya vita ya tatu ya dunia itakapoanza katika mchakato unaitwa New World Order. Everybody knows this, kwa watu wanaojua dunia inakoelekea. Kwa hivyo wakati mabomu yanaripuka, wakati nuclear war itakapokuwa inaanza, natural disasters zitakazopiga, outbreak disease, maradhi ya hatari, kama vitabu vya Mungu vilivyozungumza kwa miaka zaidi ya 5,000. The only place in the world, sehemu pekee ambayo itakuwa rescue point for people of God, kwa watu wa Mungu, it will be Tanzania. Kwa hivyo watu watagather from different places around the world kuja Tanzania, ndipo kutakapokuwepo na nguvu ya Mungu kwa watu ambao wamewasikia watu wa Mungu waliozungumza na waliosikiliza unabii huu naoutoa. Nikawaambia kwamba wazungu na scientist wanalijua hili jambo kwamba dunia inaenda kuchomwa moto, na sehemu ambayo wenyewe walidiscover kwamba sehemu ambayo haitochoma moto dunia nzima ni Kigamboni. Wakaja na ile project ya Kigamboni. Ile Kigamboni imekufa kwa sababu ya uongozi wa awamu ya tano, kwa sababu sio uongozi wa awamu ya tano, wale ni mashetani, hawawezi kuja kukaa hapa katika hii ni sehemu ya watu wa Mungu. Ndio maana Mungu aliwafukuza kupitia serikali ya awamu ya tano. Kwa hiyo naomba muelewe vizuri, sitarudia. Naomba muelewe vizuri kwamba iko project ya Mungu katika nchi ya Tanzania. Listen what I am saying. Hii ni sawasawa na wana wa Israel walipokuwa wanatolewa Misri, walikwenda Kanaani. Yoshua ndiye aliyewaingiza pale. Baadaye wakatolewa pale. Daudi ndiye aliyekwenda kupambana na Goliati, wakarudi katika nchi ya asali na nini? Na maziwa, asali na mito na maziwa. Kwa hiyo wale wa Kanaani na Wafilisti walikuwa wana haki na ile sehemu, lakini ile sehemu ilikuwa ina project ya Mungu aliyeiumba hii dunia. Sasa haya mambo ya kusema hapa Tanzania ni kwetu, hapa Uganda ni kwetu, hapa Kongo ni kwetu, ni wazungu ndio wametutengenezea hizi. Berlin Conference ndio imefanya hivi vitu. 1884 na 18 mpaka 85 ndio tuliwekewa hii mipaka na Wajerumani. Lakini hii eneo lote ni la Mungu, na Mungu anaamua cha kufanya popote pale katika dunia kwa sababu ni pa kwake. Ukikataa utamjua Mungu, mkono wako utauona. Misri, Farao alikataa, akapelekewa na Musa kwamba tunawahitaji hawa watu, akakataa. Takuja kueleza vizuri. Sasa before the death, kabla hajafa Ruge Mutahaba, nilieleza hiki kitu wapendwa, muelewe kwa mujibu wa imani ya Kiislamu, kwa mujibu wa imani ya Kikristo, Tanzania Mungu anaitaka hii ardhi kwa project yake. Tanzania, Dr. Magufuli and your government, parliament na judicial system, mahakama. Hii nchi ya Tanzania Mungu anaitaka. Anataka kufanya project yake katika nchi ya Tanzania, yeye na watu wake na familia yake. Anataka kufanya mabadiliko ya matumizi ya ardhi ya Tanzania anavyotaka yeye Mungu, kama vitabu vyake vilivyoelekeza. Na anafanya hivyo kupitia mtumishi wake anayeitwa Nabii Eliya, Nabii Ilyas, ambaye ndiyo mimi wa kukwambieni. Kwa hiyo this is the God speaking. Mungu ndiye anazungumza ndani yangu. Please listen very careful, very careful. Huu ujumbe ni mzito wapendwa.
Lakini kabla ya hapo